Alright, hii ndio 2020 na unaambiwa moto hauzimi kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Kwa hiyo ni kuhakikisha unakuwa best subscriber, lakini vile kuwa unagonga kengele ili wa kwanza kabisa kuendelea kupata update ndani na nje ya Tanzania. Msanii Diamond Platnumz ambaye 2020 ni mwaka wake mwingine ambao unaweza kusema ametimiza miaka 11 tena ya kimziki baada ya kumalizia ile 10 na kufanya tamasha kubwa sana la kushangilia miaka yake 10 ya kimziki, hatimaye ameingia kwenye stage nyingine miaka 11 ya kimziki. Ikiwa kila siku anaendelea kutoa ngoma kali, kila siku anaendelea kufanya kazi mbalimbali, haitoacha kusikika habari zake za Zembani ama ngoma ambazo tayari alishawahi kuzifanya na zinaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mwaka huo, ama ndani na nje sehemu mbalimbali ambazo zimekuwa zikipata mziki huu kutoka kwa Diamond Platnumz. 2019 msanii huyu alikuwa ni mtu ambaye anatoa ngoma nyingi sana, na ngoma nyingi ambazo alikuwa anazitoa ni ngoma fulani ambazo zilikuwa zina mandhari fulani hivi ya kubang zaidi. Kwa aidha 2020 anaweza akabadilisha mtazamo na kuja na ngoma zingine ambazo ameamua kuzifanya. Lakini ukizungumzia mafanikio mengi sana aliyopata 2019, bado ameendelea kuishi mpaka 2020, na kupitia ngoma ambayo inatambulika kama Yope Remix, ikiwa ni ngoma ambayo alifanya yeye akiwa ameshirikishwa na Innoss'B all the way kutokea Congo. Ngoma hii ni moja ya ngoma ambayo imeendelea kuonekana na mafanikio makubwa sana mpaka 2020. Ni ngoma ambayo ilitoka mwezi wa 9 2019. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana ikiwa chini ya director Kenny ambaye ni director kutoka hapa Tanzania, lakini vile so lazima lilionekana kukaa vizuri sana. Kwa hiyo unaambiwa hii ni ngoma ambayo imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani ya Tanzania. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz aliamua pia kushare mafanikio makubwa sana ambayo alikuwa anapatikana kupitia ngoma hii ambayo alishirikishwa na msanii Innoss'B all the way kutokea Congo. Ngoma ikiwa na miezi mitatu tu tangia itoke imefikisha 50M, yani milioni 50 kwa jinsi ambavyo imekuwa ikitazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Nikufahamishe tu mtandao wa YouTube ni moja ya kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kushika nafasi kubwa sana kumpa msanii heshima katika kazi ambazo amekuwa akizifanya. So msanii ambaye anakuwa na millions views kupitia YouTube channel yake, huyu ni msanii ambaye amekuwa anatoa kazi kubwa sana ama kazi nzuri sana, na watu wamekuwa wakimappreciate zaidi kwa kuwa wanaziangalia video hizo ama kazi zake hizo kupitia mtandao wake huo wa YouTube. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz aliweza kupost kuhusiana na ngoma hiyo na akaandika caption ambayo imekuwa inaambatanisha na furaha yake kubwa sana kuona ngoma hii ya Yope Remix ambayo ina miezi mitatu tu lakini imekuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya muda mchache. Ukizingatia baadhi ya ngoma nyingine ama ngoma ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa sana ni ngoma ya Kwangwaru. Hii ni ngoma ya msanii Harmonize ambayo imekuwa na kama milioni 50 na kitu, lakini mwisho siku ngoma hii ilipata mafanikio makubwa hayo kwa muda mrefu sana, kwa takriban miaka mitatu. Lakini ngoma hii ya Yope Remix ambayo imekuwa na muda mchache sana, na ukizingatia Diamond ni mtu ambaye ameshirikishwa tu kwenye ngoma hii, lakini bado ngoma imeendelea kufanya vizuri sana, na ngoma ambayo imekuwa haizimi kuanzia 2019 kuelekea 2020, bado imekuwa ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vitu vikali zaidi. Alichoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema hivi, "It's not because of us, it's because of the immense love and you guys show us and God's blessing." Alafu akaandika Yope Remix, akaandika 50 plus viewers within 3 months, akaandika hashtag Yope Remix 2019 African Song of the Year. Alafu kwa Kiswahili tu labda nikuelezea, alisema hivi, si uwezo wetu, ni kwa upendo wa wenu na baraka za Mwenyezi Mungu. Yope Remix imefikisha 50M, akasema within 3 months, yani ndani ya miezi mitatu Yope Remix ikaweza kukusanya mapato makubwa sana ama viewers wengi sana kupitia mtandao wa YouTube. Unaweza ukasema kutoa ngoma back to back inaweza kidesign fulani ikawa inaua kazi ya msanii, lakini ukilinganisha tangia Yope Remix ilipotoka mpaka manyimbo zingine ambazo Diamond alikuwa anazitoa zilikuwa ni vitu ambavyo vina range ya muda mdogo sana. So mwisho siku unaona kabisa kazi nzuri ni kazi nzuri, na kila siku kazi nzuri inakuwa inasimama peke yake, haijalishi ambapo itakuwa inashindanishwa na kazi ngapi, lakini bado kazi nzuri pia imekuwa inaendelea kuonekana kufanya vizuri. Na msanii mwenyewe official Innoss'B kutokea Congo ali appreciate the love ambayo Diamond amekuwa akionyesha zaidi kupitia ngoma hiyo Yope Remix, ambayo kwa mara ya kwanza zaidi ilikuwa ni ngoma ambayo imekutanisha vichwa viwili kutokea Congo na Tanzania, lakini ikatoa mashup kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado pia ni ngoma ambayo inafanya vizuri na kuendelea kufanya vizuri ndani na nje ya Tanzania.
Vile vile kwenye nyimbo ambazo zimekuwa zikitazamwa zaidi, ukiachilia mbali nyimbo hiyo Yope Remix ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa na msanii Innoss'B, bado inaendelea kuonyesha list ya ngoma ambazo Diamond kwa 2019 amekuwa akifanya vizuri zaidi, ama ni ngoma ambazo kwa 2019 zimekuwa zikitazamwa zaidi. Diamond Platnumz akiwa anaendelea kushikilia chart kwa kuongoza, akiwa ni msanii ambaye aidha ameshirikishwa ama ni ngoma ambayo yeye mwenyewe ameifanya. Na ngoma ya kwanza ni ngoma ya Innoss'B akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz ambaye nimeshaiongelea, inakwenda kwa jina ya Yope Remix ambayo inakuwa na 50M viewers. Alafu ngoma ya pili ni ngoma ya Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa inakwenda kwa jina la Inama. Ngoma hii ina 43 viewers, yani inamaanisha ni ngoma ambayo pia inakuwa inafuatia kwa viewers wengi zaidi baada ya ile ngoma ya Yope Remix ambayo Diamond amekuwa akishirikishwa na Innoss'B. Ngoma ya tatu ni ngoma Rude Boy all the way kutokea Nigeria ambayo yenyewe ina 40M, alafu inafuatia ngoma ya Davido featuring Chris Brown, inafuatia ngoma ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Hii ni ngoma ya Tetema ambayo ilianza 2019 mwanzoni kabisa na mpaka sasa hivi bado ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi. Na nikujulishe, Rayvanny pia ni msanii kupitia record label ya WCB, na kwa namna nyingine ama kwa mara nyingine tena Diamond ameweza kutajwa kwenye list hii tena ya nyimbo ambazo zimekuwa zikitazamwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Vile vile ngoma inafuatia ni Burna Boy, ngoma nyingine ni Wizkid, nyingine ni Innoss'B ambaye inafahamika kama Yope, ikiwa kama ni yeye mwenyewe akiwa bado hajamshirikisha Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz pia ameingia kwenye ngoma ya The One. Hii ni ngoma ambayo aliimba peke yake. Na historia fupi tu ya ngoma hii ni kwamba Diamond alitoa hii ngoma kwa ajili tu ya kusimamisha, kutaka kusimamisha mashabiki zake baada ya kutaka kuwaletea ngoma Inama ambayo alifanya yeye pamoja na Fally Ipupa. So unaona kabisa katika list hii ngoma ya Diamond Platnumz zimeingia kama tano, lakini vile vile amekuwa akitajwa zaidi kama ni ngoma ambazo alizokuwa akishirikiana nazo amefanya vizuri. Ngoma ambazo amekuwa akishirikiana ni ngoma ya Tetema akiwa ameshirikishwa na msanii Rayvanny kupitia record label ya WCB na ngoma ya Innoss'B ambayo alikuwa ameshirikishwa, ngoma inakwenda kwa jina ya Yope Remix. So unaona kabisa 2019 ulikuwa ni mwaka wake kwa ngoma zake, lakini vile vile kwa ngoma ambazo pia msanii huyu Diamond Platnumz alikuwa ameshirikishwa. Na kitu kizuri zaidi tulichogundua kupitia list ni kwamba ngoma nyingi ambazo Diamond amekuwa akishirikishwa kwa 2019 ama ngoma ambazo zilifanya vizuri ni ngoma za wasanii kati yake pamoja na hapa hapa Afrika. So na mara nyingi sana imekuwa ikionekana kama Afrika wamekuwa ni watu ambao wanakimbilia mambele zaidi kutafuta kolabo kali, lakini bado Diamond amekuwa ni msanii bora zaidi, amekuwa ni msanii ambaye ngoma zake zimekuwa zikitazamwa zaidi ukilinganisha na ngoma ya Davido ambaye akiwa amemshirikisha msanii international kabisa, namzungumzie Chris Brown. Kwa unaona kabisa hii ni moja ya mashup kubwa sana, ni moja big up kubwa sana ambayo Diamond Platnumz aliifanya kwa 2019 na kufungua ukurasa mpya kwa kuingia 2020. Tunaamini mambo makali zaidi yataweza kuwa yanaendelea kwa sababu tayari ameshaahidi kuna ngoma nyingi sana ambazo zitakuwa zinakuja ndani ya 2020. 2019 iliongozwa na listi nene sana na kumalizika na Babalao, ikiwa ni moja ya ngoma ambayo imeendelea kutumbuzika vizuri sana na kufanya vizuri sana ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kuamini zaidi kwamba 2020 kunaweza kukaa na tuzo nyingi sana, lakini vile vile hii inaweza ikaonyesha kabisa mashup nyingi sana ambazo zitakuwa zinaendelea kutokea, lakini vile vile wasanii mbalimbali ambao aidha ulitamani kufanya collab na Diamond Platnumz kutokea mataifa mbalimbali, hususan wale watu waliokuwa nje kabisa ya bara hili la Afrika, basi wanaweza kamiminika kinoma nana ndani ya mwaka huu 2020, kwa sababu tayari amekuwa ni msanii ambaye amejitangaza vyema sana kwenye kazi yake ya kimuziki, amekuwa ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana, na vile vile tunaamini kwa 2020 anaweza kanyakua kama Best Artist of the Year. Mwaka huu 2019 aliweza kunyakua Burna Boy, ile 2020 tunaamini kwa baada ya juhudi zake Diamond na vitu ambavyo amekuwa akivionyesha kuweza kwamba anaweza kapambana na watu mbalimbali, basi mziki wake pia unaendelea kuwa na makali mengi zaidi. Huenda watu wengi sana walikuwa wanahofia kwamba Nigeria ama Western Africa wamekuwa ni watu ambao wanafanya mziki fulani ambao unakubalika zaidi, lakini kila siku unaambiwa mtu ambaye anakubali kwao zaidi basi anafanya vizuri sana. Na Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii ambao kukubali kwake kwao ama kufanya mziki ambao umekuwa kinyumbani zaidi imempa fursa yeye ya kuwa anatoka sana ndani ya 2019. 2020 tunategemea kutakuwa na kolabo nyingi sana, mashup nyingi sana kati yake pamoja na wasanii wa hapa Afrika, lakini vile na wasanii mbalimbali ambao wanapatikana nje ya Afrika. Hiyo yote ni kuendeleza kukuza mziki, kuendeleza kukuza mashup kubwa sana, kama vile kutajirika zaidi kwenye swala zima la kimziki. Unaambiwa ni mkonjo mrefu sana ambao msanii anakuwa na kinyakua kupitia mziki ambao amekuwa akifanya. Moja hapo ni shows, ya pili vile vile ni jinsi ngoma ambazo zimekuwa zikitazamwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, hususan mtandao huu wa YouTube ambao Umekuwa unamuonyesha Diamond Platnumz kwa 2019 ameingia kwenye list nono sana, kwa kila siku amekuwa akitazamwa zaidi na watu wengi zaidi duniani ama watu zaidi ambao wamekuwa wakimfahamu. Na kupitia hapa Tanzania, Diamond ni msanii pekee ambaye amefikisha listi kubwa sana ya kuwashindanisha na wasanii wengine katika ngoma ambazo zimekuwa zikitazamwa zaidi kwa siku moja. Na hii yote haijalishi ni ngoma ambayo